Mradi huu wa maji safi na usafi wa mazingira wa jiji la Arusha una malengo mahususi. La kwanza lilikuwa ni kuongeza upatikanaji wa maji katika jiji la Arusha ambapo tunatoka 44% hivi kwenda mpaka 100%. Na lengo lingine mahususi la mradi huu ni kupunguza maji yanayopotea. Kwa sasa maji yanayopotea yapo kwenye 44%, lakini lengo la mradi huu kwanza ni kupunguza hayo maji yanayopotea kufikia chini ya 25% na ikiwezekana kwenda chini zaidi ya hapo.
Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli kwa kuweza kutuletea fedha nyingi za kukamilisha mradi huu, na hii inaonyesha ni kwa namna gani Mheshimiwa Rais anaahidi na anatekeleza, lakini fedha zimeshatolewa na mradi umefikia katika hatua nzuri, na baadhi ya matanki yameshaanza kutoa maji na wananchi wanatumia. Hii imeleta jambo jema sana kwa wananchi wetu wa jiji la Arusha, kwa sababu Arusha kulikuwa na kero ya maji, kero kubwa sana, lakini kwa sasa huwezi kulinganisha na kipindi cha nyuma. Huduma ya maji imeanza kupatikana na wananchi wanafurahia kupata huduma ya maji, na niwaombe wananchi wa jiji la Arusha wazidi kuunga mkono jitihada za serikali ya Mheshimiwa Rais Magufuli, wazidi kumwombea rais wetu, lakini wazidi kutoa ushirikiano na kulinda miundombinu ya maji, kwa sababu maji tunatambua ni uhai na wana wajibu ya kuyalinda na kutunza vyanzo vyake ili watakavyokuwa wanaishi waweze kujua kwamba umuhimu wa maji unaokoa katika mambo mengi ya kifamilia.
Na sisi kama wasimamizi wa bodi tumekuwa tukiangalia na kuongeza kasi ili wananchi wapate maji mapema iwezekanavyo. Kwa mfano mradi huu ambao unajulikana kama SIDFA, ambao kuna visima kama 11 ambao vimechimbwa, tuliona ni busara kwa contractor kumaliza eneo hili ili tuweze kuingiza maji katika mfumo wa maji wa Arusha, na mpaka sasa tunaingiza lita karibu milioni 25 kwa siku.
Lakini niseme tu kwamba kwa wananchi wa Arusha wamefurahi sana, kama alivyozungumza mjumbe aliyotangulia kuzungumza kwamba maji hii imeweza kuondoa changamoto kubwa katika jiji letu la Arusha. Maji ilikuwa ni kidogo, lakini baada ya kupata fedha hizi, ukiangalia tengi hili la lita bilioni 10 limeweza kutusapoti maeneo ya kata za jirani Murieti, Terrat na Olasiti. Sasa hivi ukienda Olasiti, maeneo machache sana wanapata changamoto ya maji.
Ya sawasawa na agizo la Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema hapo awali, sasa hivi kwenye mfumo wa maji kubiki mita 25,000 kwa siku yanaingia kwenye system, kwenye mtandao. Na maeneo ambayo walisema kwamba kuna upungufu wa maji ni pamoja na Olasiti. Maeneo ya Olasiti tayari kuna maji yapo, mtandao umeshakamilika na maji yanatumika. Kwa hiyo katika hilo eneo la Olasiti shida ya maji haipo, na katikati ya jiji pia ambapo palikuwa na changamoto ya maji pia maji tayari yameshafika. Lakini pamoja na hayo tunatarajia kuna maji yatakayotoka katika vyanzo ambavyo vinakarabatiwa mwanzoni mwa mwaka 2021 Januari, pia maji yataingia. Kwa hiyo sasa na agizo la Mheshimiwa Rais tayari kutakuwa na ongezeko la maji la takriban kubiki mita 30,000 hivi au 35 katika mtandao wa maji.
Ziara yangu ya siku ya leo ilikuwa ni katika mradi mkubwa wa maji wa mji wa Arusha, mradi ambao unaigharimu serikali shilingi bilioni 520. Huu mradi umekuwa ni mradi ambao una manufaa makubwa sana, ni mradi ambao unaenda kumaliza kabisa tatizo la maji ndani ya mji wa Arusha, lakini vile vile hata kwa maeneo ya karibu kama wilaya ya Hai ambayo ipo Kilimanjaro na vijiji vyake vyote. Ni vema niweze kushukuru kwa namna ambavyo wakandarasi wa mradi huu wameweza kufanya kazi kwa bidii kubwa. Mradi umeweza kufikia 62% mpaka sasa, na tumeweza kuona miundombinu mbalimbali ambayo imeweza kutekelezwa, miundombinu kwa ajili ya maji safi na salama ambayo yatakwenda kutokea kwenye, yataenda kupatikana kwenye mabomba, lakini vile vile tumeweza kuona upande wa usafi wa mazingira kwa maana ya maji taka. Tumeweza kujengewa bwawa kubwa kabisa, bwawa la kisasa ambalo kwa hakika sasa mji wa Arusha hatutarajii kuona kuna uchafu wa mazingira wa aina yoyote ile, kwa sababu tumewezeshwa, tumeweza kupata bwawa kubwa, bwawa la mfano. Huu mradi ni mradi ambao pia una agizo la Mheshimiwa Rais wakati akiomba kura wakati wa mchakato wa uchaguzi, na aliwaahidi wananchi kufikia mwezi huu Maeneo mengi ya mradi yao yamekamilika. Lengo lake kubwa ni kuona kwamba wananchi wanaanza kupata maji mara moja. Hivyo niendelee kupongeza Mamlaka ya Maji Arusha kwa sababu tayari maji yameweza kuunganishwa kwenye miundombinu ile ya zamani, kwa hiyo maji yameongezwa wingi wake. Hivyo nipende tena kutoa msisitizo kwa kuona kwamba huu mradi ni vema ukaisha mapema iwezekanavyo, sio kusubiri mpaka mwezi wa 10 wa 11 kwa kadiri ya mkataba jinsi ulivyo. Ni vema tufanye kazi usiku na mchana. Nimeweza kuongea hata na yule mkandarasi, wale wenzetu wa China, kwamba kwa sababu familia zao ziko China na wao wako hapa kikazi, basi wafanye kazi vizuri, wafanye kazi kwa nguvu, wafanye kazi kwa spidi kubwa, kwa maana ya kwamba usiku na mchana wafanye kazi. Kwa upande wa mshauri wa mradi, nipende kuendelea kumsisitiza aweze kuongeza umakini na spidi ya kuwasimamia hawa wenzetu. Kwa mfano, kwa sasa hivi mradi utasuasua kidogo kwa sababu wamechelewa kuagiza pumps ambazo zinahitajika kufungwa katika maeneo husika. Sasa na mpaka dakika hii nimewaambia kufika Jumatatu wahakikishe kwamba hiyo oda ya kuhakikisha ya kuagiza hizo pampu hiyo imeshafanyika. Lakini sasa huyu consultant anatakiwa ahakikishe kwamba anafuatilia kwa karibu na wakati fulani aweze kujiridhisha kwa kuona nyaraka zile za malipo ili awe anakwenda sambamba na hii kasi ambayo sisi tunahitaji, kasi ya serikali ambayo ni agizo la Mheshimiwa Rais. Nimetoa maagizo toka asubuhi, napenda yaendelee kuzingatiwa. Ikifika mwezi wa 3 maeneo kama ya Bomang'ombe tuhakikishe kwamba tunaweza kuwapa ile mchepuo wa bomba ili na wao sasa kwa kupitia RUWASA waendelee kutawanya maji katika mji ule, pamoja na kwamba ninafahamu Hai ipo katika mkoa wa Kilimanjaro na RUWASA na mamlaka ya maji Kilimanjaro pia wana chanzo chao cha chemchem. Vyote hivi vikiweza kutumika, ninaamini kabisa swala la maji katika mji mdogo wa Bomang'ombe pale linakwenda kuisha. Lakini vile vile kote ambako bomba la maji linapita, bomba letu kubwa, tuhakikishe vijiji ambavyo vinapitiwa na bomba hili vinaachiwa matoleo ambayo lengo ni kuona kwamba na wao waenjoy kuona kwamba wamepata maji, japo mradi tunauita wa mji wa Arusha, lakini vijiji ambavyo vyote vinapitiwa na bomba hili viendelee kunufaika. Lakini katika swala la mabwawa ya kutibu maji taka, natoa rai kwa mamlaka ya maji, hakikisheni mnaweza kufikisha elimu ambayo wananchi wengi hawana. Watu wafahamu yale mabwawa ya maji taka yanaweza kuwasaidiaje katika maisha ya kawaida. Sio lazima yale maji mabwawa yakatumika na viwanda au kwenye kampuni kubwa, hapana. Hata sisi ambao tunajenga tu nyumba zetu za makazi tunaweza tukaachana na utaratibu wa kuchimba mashimo ya maji taka na kuweza kuwasiliana na wenzetu wa mamlaka za maji, maji safi na usafi wa mazingira, kuona kwamba sasa tunaweza kuweka utaratibu wa mabomba kuchukua uchafu kutoka kwenye majumba na kwenda kwenye lile bwawa ambalo Mheshimiwa Rais kwa kweli ametupendelea wenzetu wa Arusha, na tayari tunaona kwamba tutaenda kunufaika.